Mashabiki wa Young Africans wakate ticket waje kwa wingi Benjamin Mkapa, na inshallah kama tulivyosema Jumapili itakuwa siku super kweli kweli, na itakuwa super paka kwenye matokeo.
Sawa. Wakati mnarudi mkiwa kwenye ndege, wewe pamoja na Fiston Mayele, wakati mnajichukua video, mlisema kwamba kila mtu mjanja nyumbani kwake. Dar es Salaam Young Africans kwa kauli ile inaamini kwamba pale kwa Mkapa hakuna chochote kibaya ambacho kinakwenda kutokea. ALLY Kamwe, afisa habari wa wananchi, hebu thibitisha hili na wananchi pia wakiamini kwamba wanakwenda kuvuna alama tatu muhimu.
Juzi niliandika andiko kidogo nikatoa takwimu za mzunguko wa kwanza wa hatua ya makundi Confederation na Champions League. Lengo langu ni kutaka kuwaonyesha watu kwamba kwenye group stage hapa, pamoja na yote, watu wanapiga zaidi mahesabu ya mechi zao za nyumbani. Nikawaambia kumechezwa michezo 14 overall Champions League na Confederation, lakini ni timu moja tu iliyoweza kushinda ugenini, Belouizdad pekee yake kutoka Algeria ambao walimfunga Zamalek. Lakini pia michezo 14 kuna sare 4 tu ukijumlisha, huku kwenye Confederation sare 3 na kwenye Champions League kuna sare 1. Michezo 9 iliyobakia shekhe, watu wote waliokuwa ugenini wamepoteza michezo 9. Kwa maana yake ni kwamba hapa unapata picha kwamba huku kwenye group stage huku lazima uweke akili na maandalizi ya kupata alama nyumbani kwako. Na ndio maana striker Fiston Mayele akasema sasa hapa Afrika tulipofikia sasa hivi kila mtu awe mjanja nyumbani kwake. Kwa sisi kama Young Africans tunaamini tumeshapitia michezo miwili hapa, ukitoa ile ya Zalan, michezo miwili mikubwa dhidi ya Al Hilal Omdurman ambayo tulipata sare ya 1-1. Tumepitia mchezo wa Club Africain nyumbani tukapata suluhu ya 0-0. Naamini kabisa dakika zile 180 zinatosha kutupa funzo ya namna gani ya kushinda kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa uongozi wa Young Africans uko tayari, wachezaji wako tayari, benchi la ufundi liko tayari, na ninaamini kwa zaidi ya 100% mashabiki wa Young Africans wako tayari pia kuja Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushangilia ushindi. Mmechelewa kidogo tu hapa. Mayele alikuja hapa na akatoa ahadi kwa waandishi hapa kwamba anafahamu pia wananchi wamemisi kutetema muda mrefu. Kwaona hii motivation ambayo ameitoa rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwamba kila goli kwenye michuano hii weekend hii atanunua kwa milioni 5, kama striker anasema ni motivation kubwa. Unajua kuna kupewa milioni 100 na mtu mwingine na kuna kupewa milioni 5 na rais wa nchi. Rais wa nchi alikuwa motivation ya milioni 5, maana yake anakuonyesha kwa kiasi gani amedumbukia mazima kwenye michezo na kuitakia heri timu zake za nyumbani. Kwa Mayele amewaahidi hapa, hii motivation imemsukuma na yeye kuwaahidi wananchi kwamba hii miili ambayo inaumauma sasa hivi ya kuto kutetema, inshallah Jumapili atafanya kila linalowezekana kuhakikisha wananchi wanatetema na tunaondoka na alama 3 pale Benjamin Mkapa.
Pointi 15 zimesalia na group dada, jinsi ambavyo na timu ambazo ziko pale ni timu ambazo hazibezeki, ni timu ambazo kubwa. Kuna uoga wowote? Kuna pressure yoyote kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans?
Tungekuwa waoga tusingeenda Tunisia. Yaani tungekuwa tumeona tu kundi tumeogopa, wala tusingesafiri safari ndefu ambayo tumekwenda. Kwenye hili kundi kama ukitazama vizuri, Mazembe kamfunga 3 Bamako, kamfunga 3 akiwa Lubumbashi nyumbani kwake. Monastir kamfunga Yanga goli 2 akiwa nyumbani kwake. Mazembe na Monastir weekend hii wanasafiri wanakwenda wapi? Ugenini nao. Kwa hiyo hili kundi sasa tumeshaliona kwa picha ya timu zikiwa nyumbani kwao, bado picha nyingine ya timu nyingine mbili zikiwa nyumbani kwao pia. Kwa hiyo tusubiri tathmini nzuri tutaifanya baada ya timu zote kutoka ugenini na kuwa nyumbani. Tutaona sasa hapa nani ambaye anaweza aka strength ugenini na nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi tuwaambie TP Mazembe tunaheshimu quality yao, tunaheshimu standard yao, tunaheshimu pia historia yao dhidi yetu, lakini Jumapili hautakuwa mchezo rahisi kwao. Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu Young Africans, mashabiki wetu hao unawaona hapa, hakuna kingine wanachokisubiri zaidi ya alama 3. Kwa sisi viongozi wao, benchi la ufundi na wachezaji wanajua hawa watu watakuja kwa wingi Benjamin Mkapa, na wakija kwa wingi Benjamin Mkapa hakuna wanachostahili kupata zaidi ya pointi 3. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kuhakikisha Young Africans inapata alama 3 za kwanza nyumbani na tuweze kuwa katika nafasi nzuri kwenye kundi hili.
Ali, tunatamani kujua mara baada ya mchezo wa Simba kumalizika, wewe pamoja na Priva, kuna kitu ambacho mlikuwa mnatazama alafu mnacheka. Tunatamani mkushare na sisi. Mlikuwa mnatazama
Ile clip ni ya muda mrefu sana. Sijui kwa nini Priva alipandisha juzi.
zamani.
Ni ya muda mrefu sana, ni ya muda mrefu. Muda mrefu kweli kweli. Alafu ishapita, sio jambo la msingi sana kujadiliwa hapa. Kama kuna maswali mengine ya kuhusu mchezo wetu na TP Mazembe na yakaribisha.
Okay.
Maswali? Nimemaliza. Haya, asanteni sana.
Una nini cha kuwaambia kwamba tunaelekea kwenye kama Simba wanaofanya hamasa, nyie kwa upande wenu hamna hamasa yoyote kwa mashabiki?
Sisi Young Africans tulilaunch kwanza hii mechi ya TP Mazembe before hatujakwenda Tunisia. Tulifanya press conference makao makuu ya club, tukazindua rasmi mchezo huo na tukatangaza mauzo ya tiketi zetu zinapatikana wapi na bei zake. Baada ya hapo timu ikasafiri kwenda Tunisia. Leo ndo tumewasili, tumefika hapa. Mimi kwanza ninachokiamini, juzi uliona mashabiki wa Young Africans pale makao makuu ya club walivyokusanyika kwa wingi kuifuatilia timu yao kwenye big screen. Maana yake ni kwamba hawa mashabiki wa Young Africans level yao ya kupenda timu yao ni kubwa sana. Yaani ni kubwa mno. Hawa watu wanakuja kwa wingi, hata pale wamekuja kwa wingi makao makuu ya club, tunawapongeza sana na wameondoka hawajapata ushindi. Sisi kama viongozi sasa hivi target yetu kubwa kufikiria tunawapaje furaha hawa watu, na hiyo furaha ipo ndani ya kiwanja. Hatuwezi tena tukawa tunawadanganya kila siku ama bwana bwana yeye a sasa hizi target za viongozi ni kuhakikisha mashabiki wetu wanapata furaha kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ombi langu kwao ni kuendelea kama walivyofanya mechi na Club Africain, kujitokeza kwa wingi siku ya Jumapili, na inshallah uongozi wao tuko tayari kuhakikisha wanapata furaha. Masuala haya ya hamasa na nini na nini haya, mwisho wa siku yatakuja kuhitimishwa na alama tatu pale kwenye pitch. Kwa hiyo hawa mabwana wameshakuja na Al Hilal Omdurman, tukatoka sare ya 1-1, wameshakuja na Club Africain tukapata bila bila. This time tunawaomba.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna babamba.